Huduma za bure kwa wajawazito kujifungua hospitali, idadi ya wanaoenda kwa wakunga wa nyumbani ingali kubwa.
Katika mtaa wa Mathare jijini Nairobi kuna mkunga Nyalego Aoko ambaye kama anavyoeleza mwanahabari wetu amekuwa maarufu sana kwa kina mama wengi kutokana na huduma anazotoa kwa kina mama. Nyalego Aoko ni mkunga wa kitamaduni katika mtaa wa mabanda wa Mathare jijini Nairobi.
Hii ndio kazi ya tumbo.
Alianza shughuli za ukunga mwaka 1974.
Naonekana kama ndoto ndio nakuja, akaletea vitu, akamwambia kazi yako ndio itakuwa hii. Akafika weka mkono yangu, akatupia ngine, ngine atupia ile manyasi, mimi kaweka.
Wajawazito wasiopungua watatu kwa siku hufika nyumbani kwake.
Kama mama ile akikandakana ndio naweza kuja kama ine kwa siku, ngine nakuja tatu, ngine tano, hivyo kusikasika tumbo basi naenda hospitali.
Nilianza kusikia uchungu jana, ilikuwa kitu saa 1 hivi, nikiwa nalala, nikaenda hospitali Baba Dogo mahali ninaishi. Kufika huko wakanipima, wakaniambia dalili ya kuzaa iko, lakini siwezi jifungua, mtoto imelala vibaya.
Kulingana na Belinda Atieno, ni mmoja wa wengi waliofika hapa. Huduma za wakunga kama Nyalego sambamba na zinapopatikana katika vituo vya matibabu zingali muhimu katika jamii.
Wenye nilienda Ruiru, wakaangalia kitabu yangu, wakasoma venye hao madaktari wa Baba Dogo waliniandikia. Wakaniambia niende nilale kwa kitanda wanipime. Kunipima wakaniambia hawajasikia kitu yoyote vibaya kwa tumbo yangu, mtoto ako sawa. Hiyo usiku sikulala. Nilikaa tu mpaka asubuhi. Ikifika asubuhi nikamwambia bwanangu, hapana, siendi hospitali, tuangalie mahali pengine.
Mama Nyalego ni mkunga wa kipekee na tajika katika mtaa wa mabanda wa Mathare. Hata hivyo, Mama Nyalego huduma zake ni za bei nafuu ikilinganishwa na baadhi za hospitali humu nchini.
Ile mtoto mama kupoteza maisha yake, bado mtoto ndio mimi kusatoa kwa tumbo kama ngine naosa kabisa.
Mbali na kujiamini kutokana na uzoefu wa zaidi ya miaka 40, Nyalego kuwa na tahadhari sana anapowahudumia wateja wake.
Kama naona mama kama anakuja hapa hakuna dalili yake hapana mzuri, mimi naita gari, saa ingine naita ambulance ile mradi hapa, akachukua mama akapeleka Kenyatta ama Kiambu ama Nazareth.
Na uzuri wake mama akikuja anamuuliza kadi ya kliniki.
Na ujuzi alionao amehakikisha mwanawe Eunice Amolo anaurithi mapema.
Hii kazi ya mama yangu hii nilianza kama niko na miaka 9 hadi wa leo. Naendelea na mamangu, ingawa msichana inafaa na anaweza enda kuoleka na unarudi ukikumbuka nyuma.
Amolo na mamake pia hutumia dawa hii ambayo wanasema ni mchanganyiko wa aina 42 za miti shamba.
Sasa nachanganya ya kila aina ya ugonjwa, ya tumbo, ya kichwa kuuma, mgongo. Mama mwenye anakosa kuzaa anakujia hii dawa yetu, tunampea hii dawa. Akikunywa anarudishia mamangu maneno vile anaendelea na dawa.
Kulingana na matokeo ya utafiti yaliyotolewa mwaka 2014 na data kuhusu afya nchini Kenya, wanawake 2 kati ya 10 nchini husaidiwa na wakunga wa kienyeji, huku asilimia 62 ya wajawazito hujifungua katika vituo vya matibabu, huku asilimia 13 husaidiwa na jamaa na marafiki wanapojifungua. Aidha, kumekuwepo na mipango ya serikali na wadau wengine wa afya kuwashirikisha wakunga kama Nyalego katika mafunzo ya afya ya mzazi na mtoto na hamasisho la kuhimiza wajawazito waende hospitalini.